Oya, Msimbazi polisi hiyo.
Msimbazi polisi?
Sisi wamepotea nini?
Hapana, sijapotea, niache tu nishuke.
Fasta basi.
Konda, haraka nini? Usimpeleke hivyo tafadhali.
Dada usinishobokee.
Sio nisikushobokee. Si unaona mtu mwenyewe maskini ya Mungu hali yake jinsi ilivyo.
Jamani, mpisheni bisi apite mbali kabisa.
Sio hivyo, nakutetea wewe dada. Hebu angalia hali yake.
Asante, usijali. Naomba nishuke basi hapo.
Ah, wacha wacha.
Utaweza kweli aunti?
Fasta basi.
Asante.
Kama utashindwa nikusaidie.
Fasta basi.
Hapana, usijali. Wenyewe mpo?
Nipo dada, karibu.
Asante, habari yako?
Safi.
Samahani, naomba unielekeze shule ya Uhuru Mchanganyiko.
Ah, dada, mbona umeshafika?
Ina maana ishafika mwisho wa uzio wa shule ya Benjamin Mkapa?
Hapa ndio mwisho kabisa.
Ah, inaelekea wewe ni mgeni hapa.
Ndiyo, nina siku kama tatu tu hivi.
Ah, ndio maana maeneo haya yalikuwa hamna kibanda.
Ndiyo, nimehamia Jumapili kutoka Buguruni kwa Malavu.
Ah, kwani unafanya biashara gani?
Mimi ni mchoraji.
Ah, kumbe ni msanii.
Ah, hivyo hivyo tunajaribu maisha.
Asante, naomba uniongoze.
Usijali.
Mama, mama, mama. Acha utani wako mama, najua upo tu. Ah, unafua. Umeniona mimi unajidai kukaa kimya.
Karibu kipenzi changu.
Asante tu mama.
Za shule?
Nzuri tu.
Ulijuaje kama niko hapa nafua?
Sauti ya mgongano wa mapovu, nguo na mikono yako, harufu ya sabuni unayotumia ndicho kilichonifanya nigundue uko hapa.
Sawa mama, kaeke madaftari yako ndani uje kunisaidia kufua kusudi mimi niende gengeni katafute mahitaji ya jioni.
Sawa mama.
Bado hujamaliza kufua tu Oliva.
Namaliza sasa hivi mama.
Fanya haraka.
Mama, nikifanya haraka nguo sipotakata si utalaumu mimi?
Lazima nikulaumu, mtoto wa kike utafuaje nguo alafu isitakate?
Haya. Nani?
Mimi.
Pita, mlango uko wazi.
Samahani mwanangu.
Bila samahani mama, karibu.
Asante. Naomba kuongea na wewe kidogo mwanangu.
Bila hata kuomba, kuongea na mimi haki yako.
Oliva mwanangu, maendeleo yako ya shule yananitia faraja sana. Nakusihi mwanangu, endelea hivyo hivyo. Amini kama unaweza kutenda chochote kama wengine.
Nalijua hilo mama, na ndio maana nimesamiria kusoma ili baadaye niwe mtangazaji wa radio au television.
Ndoto zako zitatimia mama, nakutakia kila la heri.
Amina mama.
Elimu ni mtaji mwanangu.
Nafahamu mama, Nitajitahidi kusoma ili nikomboe familia yangu.
Mwanangu, maisha yetu unayaona haya, na wewe hali yako kama hivyo bila kisomo.
Dunia hii nitakuwa mgeni wa nani? Naogopa sana kupita barabarani huku nikiomba msaada.
Mwanangu, Mungu atakusaidia na atakutolea mitihani yote katika kutafuta. Maisha ni vita mama.
Najua mama, ingawa sioni, lakini nauona ulimwengu pengine kuliko hata wenye macho yao. Nauona ulimwengu kwa jicho la fikra mama, jicho elewevu. Mungu ameninyima nuru ya macho, lakini amini mama, naona kwa sababu nasikia na ninaelewa.
Vizuri mwanangu, wasiwasi wangu kubwa mimi kwa wanaume. Mwanangu, angalia wasije kukurubuni. Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri.
Mama bwana, usinichekeshe.
Nisikuchekeshe nini Oliva? Dunia leo imejaa maradhi tele, inatubidi tuchukue tahadhari.
Wacha nikutoe hofu mama yangu. Mimi na wanaume wapi na wapi?
Usiseme hivyo Oliva, hata mimi mama yako sikutegemea kumpenda baba yako. Na ndivyo nilivyoamini. Siku moja ningekuwa mtawa, lakini sikutimiza ndoto yangu.
Nikutoe hofu mama. Mimi msimamo wangu mmoja tu. Elimu na mimi, mimi na elimu basi.
Sawa mama, mimi nakwenda kulala.
Sawa mama, ondoa hofu. Hivi mapenzi ni hatari kiasi gani? Hivi hata mie nisiyeona naweza kumpenda mtu? Hapana, sijui. Yeye anaweza kunipenda, lakini mimi nitampendaje?
Mambo vipi?
Safi.
Sijui unanikumbuka?
Sauti yako sio ngeni katika ngoma za masikio yangu. Hem, rudia tena nisikie mtetemeko wa sauti yako.
Mambo vipi? Sijui unanikumbuka?
Nimeshakumbuka wewe ni yule mchoraji.
Yeah, vizuri sana yani. Sikutegemea kama ungeweza kunikumbuka kirahisi namna hiyo.
Nimekumbuka sauti yako tu nikajua huyu ni yule yule mchoraji.
Ah, sister, fungua nauli hiyo. Usitoe, nitalipa mimi.
Asante.
Usijali. Wawili kwa. Subiri chacha. Sawa basi. Oh, nani vile jina lako samahani nimelisahau kidogo.
Ah, Lota. Yaani mara moja hii jina langu umelisahau au baya?
Hapana.
Oliva.
Yeah, Oliver.
Au jina langu baya?
Hapana, Oliver ndio jina baya na hayo mabaya yatakuwaje?
Hakuna jina baya, jina ni jina tu.
Majina mabaya yapo.
Kama Oliva sio eh?
Ah, Oliver ni jina zuri. Majina mabaya kama Lota.
Hata Lota jina zuri.
Basi majina yote ni mazuri.
Ndio. Lota, mimi niache niende darasani.
Okay, tuonana baadaye.
Haya. Sasa rafiki yangu, kesho basi.
Haya bwana, usijali.
Haya.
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 Vipi, mbona leo umechelewa kutoka?
Kulikuwa kuna kazi tunamalizia mara moja mimi na rafiki yangu.
Ah, rafiki yako anaitwa nani?
Betruda. Vipi leo ufungi?
Ah, Oliver, nafunga, nilikuwa nakusubiri wewe.
Acha uongo Lota. Unajua kwamba uongo ni dhambi?
Kama hutaki sikulazimishi.
Haya funga basi twende.
Haya.
Hivyo Lota, wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabata Bima.
Oh, vizuri. Kumbe tukae mbali mbali sana. Mimi nakaa Tabata Mawenzi.
Oliver, unaonaje nikupajua nyumbani?
Hamna shida kama uogopi mbwa mkali.
Ah, mimi siogopi mbwa mkali. Dawa mbwa mkali ni mnofu ya nyama. Akibweka tu namtupia. Ah, sasa unacheka nini?
Hapo Oliver.
Ndio naogopa mbwa mkali?
Hapana, ila
Ah, ila nini? Sisi kwetu hatufugi mbwa mkali.
siogopi mbwa hata kama mngekuwa mnafuga.
Ah, nataka leo tuende nyumbani. Mimi naishi mimi na mama yangu tu, wala hana matatizo.
Hapana. Hivi uliniambia mama yako anaitwa Bi nani vile?
Bi Debora.
Ya, namwogopa Bi Debora.
Ah. Kwa nimesikia anakula watu.
Hapana, hali watu ila naogopa maswali.
Ah.
Acha kucheka Oliver.
Mwanaume muoga wewe. Sasa hiyo picha utaipataje?
Mimi naisubiri hapa hapa kaniletee.
Ah, ah. Sasa mimi nitajua ni picha gani inakufaa kwa kazi yako.
Usijali Oliver, picha yote inafaa ili mradi iwe picha inaonyesha sura yako vizuri sana.
Sawa, nisubiri hapo hapo nakuletea.
Haya, nasubiri.
Huu ni mtihani mkubwa maishani. Sijui ni picha gani itakayomfaa. Hizi picha natumaini ni nzuri. Nilivyopiga Bi Debora isifia sana, na ndio maana nikaziweka mwanzo mwanzo. Nani? Nani? Pole kwa kunisubiria, nimechelewa eh?
Wala hujachelewa Oliver, usijali.
Picha hizi hapa. Vipi mbaya?
Ah, Oliver hata sijazitazama vizuri.
Usinionee aibu, niambie tu kama mbaya.
Nzuri sana yani.
Wacha uongo we.
Stani Oliver, nani kakusaidia kuchagua Bi Debora nini?
Ah, aka nimechagua mwenyewe. Angenichagulia Bi Debora ningemwambia nampelekea nani?
Ungemwambia nampelekea rafiki yangu Loto.
Hey, angeniua.
Hongera sana Oliver kwa kuchagua picha mzuri.
Haya.
Oliver, unajua ni binti mzuri sana.
Mimi nikiwa mzuri nao wazuri watasemaje?
Wewe ni mzuri Oliver.
Unakusudia kusema nini Lota?
Na kuahidi Oliver nitakuchora jinsi kama ulivyo.
Asante Lota. Nakutakia uchoraji mwema.
Amin.
Lota, wacha mimi niende kwa sababu muda unazidi kwenda na jua linazidi kuzama.
Sawa Oliver, kesho.
Aya.
Nipo mlangoni. Bi Debora. Mama. Mama.
Unasemaje?
Oh, nilishaanza kuwa na hofu. Kumbe wewe.
Lazima uwe na hofu.
Ah. Kwa nini mama?
Hivyo alivyo alifanya mimi mtoto mdogo.
Hapana mama.
Mimi nimeanza kuona jua kabla yako wewe, najua baya na zuri.
Najua hilo mama.
Sasa kama unajua hivyo, kwa nini unisikii mwanangu?
Mimi mama sikusikilizi wewe. Nisipokusikiliza enda msikiza nani mwingine katika dunia hii?
Mwanangu, hivi ni mara ngapi nakusisitiza juu ya umuhimu wa kusoma?
Mara nyingi mama.
Na mara ngapi nimekuonya wachana na upuuzi wa mapenzi shuleni?
Mara nyingi mama.
Yule alokufanya uje hapa mbio mbio na umpelekee picha ni nani?
Mama, yule kijana ni mchoraji wa picha, yupo karibu na shule. Wenzangu wanamsifia ni mchoraji mzuri, na mimi nikaona nimpe picha ili akanichore.
Unaweza kunipa sababu kilichomfanya asifike hapa ni nini? Oliva mwanangu, wanaume ni sumu, tena ni sumu inayoua. Angalia maisha yako mwanangu.
Lakini mama unanibebesha lawama za bure.
Kelele tena, funga mdomo wako, kubebesha lawama wakati nimekuona mwenyewe kwa macho yangu.
Mama, mimi sijajiingiza kwenye mapenzi. Labda Lota awe ananipenda mwenyewe. Kwanza nitampendaje mtu na hali hii? Nitampendaje mtu bila hata kumuona mama? Ah.
Yaani unajua hata jina lake. Basi kwa taarifa yako, mapenzi hayakai machoni, yanakaa moyoni. Hivyo usijidanganye Oliva, hata kama uoni, unaweza kujiingiza kwenye mapenzi nao kampenda.
Mama, naomba niamini, sina uhusiano wa mapenzi na yule kijana. Wasichana wote wazuri atanipenda mimi na hali hii. Niamini mama, siwezi kukuangusha. Najua maisha yetu. Siwezi kufanya ujinga mama.
Oliva, kwa mtindo huu nimeanza kupoteza matumaini kabisa.
Mama, mama. Ah.
Mungu we, nimekosa nini mimi? Mzee Nikolasi ulimchagua wewe mume wangu, umemchukua. Leo tena mtoto wangu Oliva aliyokuwa nguzo yangu ameanza kupotea. He Mungu wangu, nimekosa nini mie jamani?
Mama. Mama.
Wanaume ni sumu. Nini maana ya usemi huu? Kwa nini wanaume ni sumu? Ina maana sisi wasichana hatutakiwi kuwa na marafiki wa kiume? Masomo na mapenzi ni sawa na moto na petroli, havikai pamoja. Ina maana ukiwa unasoma mtu hautakiwi kujiingiza kwenye mapenzi? Kwa nini? Mapenzi hayakai kwenye macho, hukaa moyoni. Hivi unaweza kumpenda mtu hata bila kumuona? Inawezekana kweli bila kujua sura yake iko vipi, umbo lake liko vipi? Sasa utakuwa umevutiwa na nini? Labda sauti au tabia, hata umbo ukimpapasa. Kwa nini mama aliye? Mbona yeye aliolewa na mzee Nicholas? Au mimi muda wangu bado na ndio maana mama anahofia. Lakini mbona kuna wasichana chini ya umri wangu na wameolewa? Rota, Rota, Rota. Hivi inawezekana nikawa nampenda? Au ndo huku kumpenda nikisikia akicheka, akiongea? Sidhani kama huku ndo kupenda kwenyewe. Au kuna dalili yoyote Rota kaionyesha bila mimi kutambua kama tunaonyesha watu mimi na yeye ni mtu na mpenzi wake? Ah, ama kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza nene.
Oh, Oliva, mambo vipi?
Safi tu.
Leo umechelewa.
Ah, we acha tu Rota. Jana umeniponza.
Nimekuponza?
Eh.
Nimekuponza kivipi?
Mama si alituona pale darajani.
Pole sana. Sasa ikawaje?
Amenisema sana juu ya wanaume na kuhusu mapenzi.
Lakini Oliva, wewe na mimi sio wapenzi.
We acha tu Rota. Nimemueleza lakini mama hakutaka kunielewa.
Oh. Pole sana Oliva.
Nimeshapoa. Mama amekosa amani kabisa.
Itabidi tufanye mpango nije nyumbani nije kumuona ili nitoe wasiwasi.
Oh, Rota, hapo ndio tutakuwa tumejichongea kabisa. Tutaonekana tumefanya mpango ili ukajioshe.
Sasa tufanyeje ili mama aweze kutulia?
Mimi hata sijui. Rota, wacha mimi niende darasani.
Sawa, na mimi ndio kwanza nimeshaanza kuichora hiyo picha. Ikifika jioni nitakuwa tayari.
Sawa.
Je, zama hizo ziko ngapi? Zama hizo ziko tatu ambazo ni zama za mawe za mwanzo, zama za mawe za kati na zama za mawe za mwisho. Ehe, Betruda, unaweza kutuambia zama za mwanzo za mawe mwanadamu alitumia nini katika kujitafutia mahitaji yake?
Alitumia jembe.
Hapana Betruda. Nani mwingine anaweza kumsaidia? Ehe, Kiss.
Katika zama za mwanzo, mwanadamu alitumia mawe na miti katika kujitafutia mahitaji yake.
Vema, mpigieni makofi. Katika zama za mwanzo mwanadamu alitumia mawe na miti katika kujitafutia mahitaji yake.
Oh, nacheka kwa furaha, mapenzi yako hayanipi karaha, nalia kwa furaha, acha chozi litiririke, unanipa raha, acha nifurahi mimi oh, walinisusa wenzio, acha nifurahi mimi oh, sitakutupa mpenzi oh. Oh, acha nifurahi mimi oh, sitakutupa mpenzi oh. Oh, sometimes nalia mpaka machozi yatiririka. Kuna wakati nacheka mpaka machozi yatiririka.
Oliver. Oliver. Wewe Oliver.
Ha? Ha?
Tuko pamoja.
Ndio mwalimu.
Unaweza kuniambia tumejifunza kuhusu nini?
Tofauti ya methali na vitendawili.
Mapenzi ni somo. Mapenzi na masomo ni sawa na moto na petroli. Hivi kweli mimi nimejiingiza kwenye mapenzi? Sidhani. Lakini kwa nini nimefikia hatua kumwaza Rota nikiwa darasani?
Karibu mwalimu.
Asante. Mbona umekaa huku peke yako?
Wala usijali.
Hapana Oliver, lazima kuna kitu kitakachokuwa kinakusumbua. Kama sio matatizo ya kifamilia, utakuwa umejiingiza katika mapenzi.
Hapana mwalimu.
Hapana nini Oliver? Kuwa huru na matatizo yanapokusumbua.
Ndiyo mwalimu.
Unajaribu kunificha Oliver, eh?
Hapana mwalimu, sina matatizo ya kifamilia wala bado sijajiingiza kwenye mapenzi.
Kumbe nini?
Hali yangu hii nahisi kwa ajili ya kusoma sana jana usiku na nimekosa muda wa kupumzika.
Upande mmoja akili yangu inakubali, lakini upande mwingine akili yangu inakataa. Na hakika darasani hukuonekana umelala, ulionekana ni mtu mwenye mawazo sana Oliver. Mawazo ndio yanayokusumbua Oliver. Angalia sana malengo yako ya kuwa mtangazaji yasije yakawa ni ndoto za Alinacha.
Oh, Oliver, mimi mtoto wa Bi Debora, nimemkosea nini Mungu mpaka kuniingiza katika janga la mapenzi linalotaka kuniharibia malengo yangu? Sikubali.
Oliver, vipi mbona uniitikii? Una nini Oliver? Mbona unaondoka bila kupitia pale kibandani kwangu? Sio kawaida yako.
Tafadhali Lota, naomba uniambie ulichonisimamishia kitu gani?
Oliver, nimekusimamisha kwa sababu ya kukupa picha yako, iko tayari hii hapa. Chukua.
Asante, inaelekea ni nzuri sana.
Nzuri, nzuri sana Oliver.
Hongera, inaelekea umemchora Oliver mwenyewe hasa.
Bila shaka. Ah, Oliver, hiyo zawadi yako ondoka nayo tu.
Sina shida ya picha yako.
Oliver, unanishangaza.
Hiyo ni ya kwako. Tafadhali Lota, naomba picha zangu.
Sawa, lakini picha ziko kibandani na sitoshi moja bado sijachora.
Sina haja ya kuchorwa tena. Naomba picha zangu.
Kumbuka hii picha nimetumia muda mwingi kuichora.
Na ndio maana nikakupa wewe uondoke nayo. Sihitaji.
Kwa nini Oliver? Kwa nini? Chukua hii kwa ajili yako. Oliver, kwa nini? Una nini Oliver leo? Tafadhali chukua hii picha.
Lota, naichukua hii picha kwa ajili ya kumuonyesha Bi Debora tu. Lakini naomba uhusiano wetu leo hii uishe hapa hapa.
Oliver, kwa nini? Una nini Oliver? Kwa nini? Najua sio uamuzi wako.
Basi nimeamua tu.
Tafadhali. Najua kwamba unafanya maamuzi yako kwa ajili ya shinikizo kutoka sehemu fulani. Nakupenda sana Oliver.
Lota, nakupenda sana. Nimegundua kuwa nakupenda sana Lota. Lakini niache na maisha yangu. Niache usiharibie maisha yangu Lota.
Oliver, Oliver, Oliver. Oliver. Oliver.
Karibu mama.
Asante. Hapo chini ya mtu umeficha nini Oliver?
Sijaficha kitu.
Hujaficha kitu? Hii si picha hii. Lakini picha nzuri mwanangu, amekuchora nani?
Ni yule mchoraji mama.
Mwanangu, sijapata kuona amekuchora kama ulivyo.
Kweli mama?
Kweli mwanangu, kumbe yule kijana ni mchoraji mzuri.
Wenzangu walikuwa wanamsifia na mimi nikaona nichukue picha ili akanichore.
Kweli mwanangu, kakupatia mdomo wako, macho yako, pua yako.
Mama bwana kwa kumsifia.
Lazima nimsifie na nimpe pongezi. Nilikuwa nampa lawama bure kijana wa watu.
Usijali mama, ulikuwa una haki ya kuwa na wasiwasi.
Basi mimi nakwenda nayo
Unaenda nayo wapi Bi Debora?
chumbani kwangu, enda kuitungika kwenye ukuta.
Ah mama, na mimi chumbani kwangu kae bila picha.
Wewe sasa kuchora ingine.
Itakuwa nzuri kama hiyo mama.
Basi kama hutaki chukua picha yako.
Umekasirika?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu mama.
Oliva, mbona wasiwasi?
Ah ah. Wala sina wasiwasi mama.
Huna wasiwasi eh? Na huo mkono unaoficha una nini? Sinakuuliza wewe, huo mkono unaoficha una nini?
Oliva, mimi naondoka.
Samahani baba. Hiki kilichoficha ni nini? Baba, juzi huyu mwenzio ulikuwa naye sio eh? Mlichokifanya kimesababisha mwenzio awe kitandani na siku ya tatu leo. Kanificha siku ya kwanza, ya pili mwenyewe kajisalimisha. Haya sasa umeshamtoa katika usichana wake. Nini msimamo wako?
Kwa kweli mama, nakiri nimekosea, lakini hiyo ilikuwa nguvu ya shetani.
Bado hujanipa jibu la swali langu.
Mama, nampenda sana Oliva na matarajio yangu nije kuishi naye pamoja.
Sawa, lakini si unafahamu kama anasoma?
Nafahamu mama, na nitajitahidi kumchunga ili amalize salama masomo yake.
Usijidanganye baba, mapenzi ni upofu. Mtaniridhisha mimi kuwa mtachungana, lakini penzi ikolea yote mtayasahau hayo. Jitahidi kuwa na huruma na mwenzako.
Ndiyo mama.
Tazama baba, mtanificha mimi na kuniogopa, lakini jicho la serikali linaona kila mahali.
Habari yako kaka?
Oh, salama. Mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samani, wewe sijui ndo mhusika wapo.
Ndiyo dada, nikusaidie nini?
Wewe ndo unachora picha hizi?
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimependa sana michoro yako kiasi kwamba umenipa mtihani mkubwa kuchagua picha ambayo naweza nikapamba sebuleni kwangu.
Kwa nini?
Zote nzuri. Samani kaka, unaweza kumchora mtu jinsi alivyo?
Ah, dada, hizo ndo shughuli zangu, kwa nini nishindwe?
Mfano mimi nataka kuchora kama nilivyo, unaweza kunichora kweli?
Aswa. Kweli?
Sikiliza kaka, mimi nataka kuchora, lakini nataka unichoree nyumbani kwangu,
Hilo sio tatizo, limradi malipo tu.
na kama utanipatia nitakupa zawadi nzuri sana.
Hilo halina shaka, hizi ndo kazi zetu. Nitakuchora mpaka wewe mwenyewe utafurahi.
Jumapili unakuwepo hapa?
Na kuwepo.
Basi nitakupitia Jumapili ili ukanichore nyumbani kwangu.
Muda gani?
Panga wewe.
Okay, basi itakuwa kama saa 4.
Okay, bye.
Unaumwa mama?
Ndiyo mwanangu.
Vipi, unaumwa mama?
Ndiyo mwanangu. Ugonjwa wangu umerudi tena. Basi mimi naponaga.
Pole sana mama.
Asante mwanangu. Hebu fanya mpango wa kununulia dawa.
Kwani dawa uliokuwa umenunua kipindi kile zimeshakwisha?
Zimekwisha kitambo tu mwanangu.
Sawa mama, ngoja nikakununulie.
Haya. Vipi, mbona umechelewa hivyo? Umepata?
Hapana mama, hela haitoshi.
Kwani kipindi kile ulinunua bei gani?
Umepita muda mrefu mama, hata sikumbuki.
Basi pumzika mama, nitapona kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Hiyo ndio ilikuwa akiba yangu ya mwisho, sina pesa nyingine mwanangu.
Wacha nikajaribu kumuona Lota. Pengine anaweza akawa na pesa akatutatulia tatizo hili mama.
Hapana Oliva, muda umekwenda mno.
Lakini mama unaumwa.
Ndiyo mwanangu, najua kama unanijali. Kwa hali yako hiyo kulandalanda mitaani saa hizi ni hatari.
Usijali mama, wacha tu nikamuone. Pengine anaweza akatupatia pesa ya kununulia dawa utumie leo.
Oliva mwanangu kipenzi, najua unavyonijali. Lakini kaa ukijua ukitoka utanizidishia maradhi.
Sawa mama.
Usihofu mwanangu, kesho nitaamka salama, utakwenda kumuona Rota.
Anti samani,
Bila samani.
Mbona nakuwa nazunguka zunguka?
Habari yako?
Nzuri, sio ya kwako?
Nzuri tu. Samahani, naomba nielekeze kwa kina Lota.
Sio mbali sana hapa. Naweza nikakupeleka.
Asante.
Oh, Oliver. Karibu.
Asante.
Karibu. Nashukuru. Vipi, mbona kama hauna raha?
Nina matatizo.
Oliver, unanitisha, kuna nini?
Samahani kwa kuingilia muda huu.
Bila hata samani, wewe una haki ya kuja hapa kwa watu wote unaotaka. Niambie kuna kitu gani? Naomba uniambie kuna nini?
Ni mama Lota.
Mama ana nini?
Anaumwa. Tafadhali naomba nisaidie pesa.
Oh. Yuko hospitalini?
Hapana. Yupo nyumbani.
Basi usilie, usilie, usilie. Nitakusaidia, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Nitakusaidia.
Nitashukuru Lota.
Usilie, usilie, usilie. Hii hapa pesa kidogo itamsaidia kumnunulia dawa. Wakati mimi nafanya mipango mingine ya kuweza kuhakikisha anafika hospitali.
Asante Lota.
Usijali.
Asante. Subiri basi nielekee kumtafutia dawa ili nimpelekee.
Vipi, utafika?
Ndio, nitafika.
Taratibu.
Asante Lota.
Usijali Oliver.
Kwa heri.
Usijali. Akizidiwa atanipa taarifa.
Sawa.
Haya.
Mama we. Oh, mama we. Mama we. Mungu wangu we. Oh, oh, oh. Mama we. Oh, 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 oh.
Mama. Mama.
Oh, oh, oh,
Mama. Mama.
oh, oh, oh,
Mama. Mama.
oh,
Mama.
oh, niinue mwanangu.
Mama. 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 Nisaidieni!
Tokea nini tena?
Mama.
Pole. Kuna nini tena?
Mama.
Kimetokea nini?
Kanguka. Pole mama. Pole.
Tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali.
Mama. Mama. Mungu wangu. Mama. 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 Mama.
Vipi mchoraji?
Poa, mambo vipi?
Safi, mimi nipo tayari, nimekufuata.
Okay, basi subiri nikafunge kidogo. Vipi, tayari?
Tayari.
Yeah, unaweza kwa sababu kwa hatua tuliofikia tunaelekea kumaliza.
Kwa hiyo naweza kuja kuiona.
Yeah, unaweza lakini subiri kidogo. Silvia, acha leo niishie kwenye hatua ya kusketch, mambo ya rangi tutaenda kumalizia ofisini kwangu.
Ha, Lot. Kwa hiyo mimi ndo niko hivi?
Hii ni hatua ya awali tu katika kuchora yani. Ukishamaliza kusketch inachofuatia ni rangi yani.
Kwa nina uhakika utaipenda kwa sababu itatoka kama ulivyo. Sio na wasiwasi.
Okay. Acha nikupe pesa yako.
Haya, sio mapatano yetu, chukua hela yako.
Nimekupa kama zawadi Lota.
Samahani sana Silvia, huwa sinasi mitego ya kitoto kama huu. Chukua pesa yako. Chukua! Chukua! Chukua pesa yako tafadhali. Chukua!
Lota.
Oliva mwanangu, niinue upande wa kichwani, nimechoka kulala.
Sawa.
Asante.
Sawa mama, singemeza dawa kabisa.
Haya, na daktari anasemaje?
Hajaniambia kitu mama. Kwani unajisikiaje?
Ha! Afadhali mwanangu, tofauti na nilivyokuja.
Nashukuru sana, Mungu amepokea maombi yangu. Kila dakika nilikuwa naomba upone.
Ah, Oliva mwanangu we, hata mimi nashukuru Mungu.
Nadhani leo unaweza kuchagua chakula kitakachokufaa mama.
Nashukuru mwanangu, leo naweza kula chakula chochote.
Shikamoo mama.
Marahaba baba. Za kazi?
Njema tu mama. Vipi maendeleo ya hali yako?
Sijambo baba.
Oliva, vipi hali yako?
Hali yangu ni kama yako, mambo vipi?
Mambo yanakwenda vizuri, ndio natokea Mbezi Beach kulikuwa na kazi kidogo.
Mbezi Beach?
Ndio, mbona unashtuka kama hivi?
Lazima nishtuke. Kazi siku zote najua nafanyia kwenye kibanda chako. Iweje wewe ukafanyia Mbezi Beach?
Ondoa hofu Oliva. Daktari anasemaje?
Ndio tulikuwa tunazungumzia wewe na mama. Mimi bado sijaonana na daktari.
Okay, acha nikamuone daktari ili kwamba tuweze kujua nini kinaendelea. Vipi, tunaweza kwenda pamoja?
Sawa.
Mama, acha tumuone daktari sasa.
Karibuni.
Asante.
The size doctor.
Nzuri tu.
Nataka kujua kama kuna taarifa yoyote kuhusu mgonjwa wetu.
Ah, yule mama aliyolazwa wodi namba 3 eh?
Ndio doctor.
Debora Maganiko eh?
Ndio doctor.
Okay. Daktari wa zamu hajanipa taarifa za kutoka kwake. Hata hivyo kuna deni ambalo si lazima mlipe leo.
Okay doctor, ni shilingi ngapi?
Ni shilingi 32,000.
Oh, Mungu wangu.
Usijali Oliva. Sasa mimi naona ni heri tungelipa kabisa. Au unaonaje Oliva?
Kama pesa ipo ni vyema.
Bwana kama kandolo huko kama sasa mimi nitakula vipi?
Kumbe nini? Swala lishasema hamna kuweka vibanda.
Hichi hakistahili kukaa hapa. Hakistahili kukaa hapa kibanda.
Akistahili vipi? Kwani mimi namwibia nani au namdhulumu nani?
Kwa nini unakuwa mbishi wewe kijana lakini?
Nikamwibia nani? Mimi namwibia nani bwana? Mimi hapa mimi sina kazi.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini hapa, kaa chini hapa.
Sio swala kutaka chini. Mimi sina kazi yangu kwa gani?
Kaa chini hapa, kaa chini hapa, kaa chini hapa. Kwa nini unakuwa mbishi wewe?
Mimi nitafanyaje bwana?
Unabishana na serikali yako wewe?
Nitaishi vipi sasa?
Mara wewe msikilize kwanza.
Ah bwana,
Sasa hichi kuanzia leo hapa haustahili tena kujenga hapa, sawa?
Sasa tunaenda.
Na ukijenga tena hapo utabomoa zaidi ya hapa.
Na tukirudi kute kibanda kingine.
Utabomoa zaidi ya hivi.
Tabomoa zaidi hicho.
Ala?
Mnanionea bwana. Sasa mimi nitaishi vipi?
Uone wakati serikali.
Lote, habari yako?
Nzuri.
Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante sana.
Kwani kosa langu ni nini? Mbona unanikasirikia Lote? Anyway, sikuja kwa ajili ya hayo.
Hayo yapi?
Hayo yanakufanya ukasirike. Nimekuja kukuletea kadi ya mwaliko wa birthday. Please Lote. Naomba tusahau yote yaliyopita, tugange yajayo. Naomba usikose kuhudhuria kwenye birthday yangu. Pole sana Lote.
Asante.
Okay, umesema mgonjwa ukoje naye?
Ni mama wa rafiki yangu, kama mama yangu.
Hakuna mtoto wake au ndugu yake wa karibu zaidi?
Ndugu ako mbali kidogo, ila hapa kuna mwanawe, lakini
Hakuna tatizo. Nafikiri itakuwa vyema zaidi kama nikiwapa taarifa pamoja naye.
sawa, tungoja nimuite.
Oh, karibu sana dada.
Asante dokta. Vipi, kuna tatizo?
Ah, usihofu. Naomba ujikaze. Hiki si kipindi cha kuhuzunika, ni kipindi cha kuhakikisha mama anapata nafuu. Nafikiri tutashirikiana vyema katika kuokoa maisha yake.
Ndiyo dokta, lakini sisi matumaini yetu yote tumeangushia kwako.
Hapana, wote matumaini yetu inabidi tumwangushie Mungu kwa sababu kwake hakuna jambo gumu. Kama nilivyowaambia, mama ana tatizo la figo na ni lazima afanyiwe operation, na gharama za operation ni ghali sana, ni kama 350,000. Pia atatakiwa apatiwe dawa na vile vile anatakiwa aongezewe damu kwa sababu hana damu. Sasa sijui kama kuna ndugu anaweza akajitolea tumtoe damu au kama kuna pesa ili damu inunuliwe.
Mungu wangu.
Samahani dokta, kwa kweli uwezo wetu ni mdogo. Kupata hela hizo kwa haraka iwezekanavyo haiwezekani. Kama kuna uwezekano, tunaomba mama afanyie operation alafu deni tutalipa taratibu.
Hiyo itakuwa vigumu kwa sababu kile kinachofanyika hapa lazima kiandikwe. Manesi, madaktari, wafagiaji, dawa na kadhalika, vyote vinategemea pesa hizo hizo ili kuendeleza hospitali.
Hiyo haina shaka Oliver. Dokta, tutajitahidi kuzitafuta hizo pesa.
Yes, come in.
Oh, welcome my sweetheart.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Habari za huko unakotoka?
Si mbaya sana.
Wewe unatumia kinywaji gani?
Asante sana, sijisikii kunywa chochote.
Mbona unaonekana una raha? Ni nini kinachokufanya uwe hivi?
Ah, wewe acha tu. Silvia. Nina shida ya pesa, kama unaweza nikopesha naweza kuzirudisha.
Lota, Lota, Lota. Nilikupa pesa zangu bure, bure kabisa. Nikatarajia kupata neno fupi tu, asante. Lakini ulishindwa kulitamka na pesa zangu ukanitupia chini. Leo hii unahitaji pesa?
Silvia, tafadhali naomba unisaidie.
Sitaweza kukusaidia Lota.
Silvia, please, niko chini ya miguu yako. Najua pesa zako zina kazi. Naomba unisaidie, nitazirudisha.
Wewe, nafikiri nilishakuambia kuwa pesa zangu zina kazi. Okay, ulikuwa unahitaji kiasi gani?
200,000 na no, 300,000.
Nitakupa.
Nashukuru sana, nashukuru.
Nitakupa zaidi ya hiyo. Nitakupa 500,000.
Nashukuru Silvia, nashukuru. Nashukuru.
Lakini Lota, pesa zangu sitakupa bure. Shati usivujie jasho. Nitakupa shati moja tu. Upo tayari?
Nipo tayari Silvia. Mimi si ndo mwenye shida, nipo tayari kwa lolote.
Shati langu ni jepesi sana. Nahitaji mapenzi baina yangu na yako. Ya, nadhani leo ni siku nzuri sana ya kukata utepe wa penzi letu. Okay, uamuzi ni wako. Kuiacha pesa yangu au kuubeba mwili wangu.
Okay.
Vizuri sana. Nimefurahi sana Lota. Nakupenda mpenzi. Nakupenda dia. Nyanyuka mpenzi.
Nikusaidie nini?
Samahani dokta, nimeleta zile pesa kwa ajili ya operation ya Bi Debora.
Pesa gani? Oh, nimeshakumbuka.
Na tafadhali sana naomba awahi kushughulikiwa.
Usijali, kesho ataingia upasuaji.
Nashukuru sana dokta.
Usijali.
Oh, Lota.
Silvia, unasemaje?
Nimelimisi mno penzi lako. Hutaki kunikaribisha ndani kwako?
Silvia, niambia unasemaje?
Nimekuja kukuona.
Hilo tu.
Ya, na kingine kukukumbushia ile siku yangu imewadia.
Siku gani?
Siku ya birthday imewadia.
Lakini mimi hainihusu sana.
Ni kweli, lakini kuhudhuria kwako ndio furaha kwangu mimi. Na nimekuletea zawadi nzuri sana. Nadhani utaifurahia. Nataka nguo hii uivae siku ya birthday. Umeifurahia eh?
Lakini utanisamehe, nina kazi nyingine za kufanya.
Najua ni jinsi gani unavyokwepa wito wangu na nisingependa sana kukuuzi kwa kile utakacho.
Okay, basi niache nifanye mambo yangu.
Kumbuka, katika mwaka hii siku huja mara moja tu. Tafadhali nakuomba uhudhurie.
Okay, nimekubali. Nitakuja. Na kingine?
Kingine busu kama utapenda.
Sipendi.
Basi naomba nikubusu mimi. Lota.
Oliva mwanangu, waliosema kuugua sio kufa hawakukosea.
Ukimwambia mtu kama juzi ulikuwa hoi tabani, hawezi hata kuamini.
Mungu mkubwa.
Kweli mama, Mungu mkubwa. Kwa kweli mama, hali yako nilikuwa najengea picha kichwani. Pengine nilikuwa nahisi unaumwa zaidi ulivyokuwa ukiumwa.
Oliva, nimeumwa sana mwanangu, sana mwanangu.
Ndio maana kila wakati nilikuwa nalia. Nilitamani Mungu anifumbue macho, nishuhudie hali yako na maumivu uliyokuwa nayo.
Hata mi mwanangu maradhi yangu alizidi nikikumbuka hali yako.
Nashukuru Mungu kunipa mama anenijali, kunitunza na kunipenda.
Sasa nashukuru Mungu, natamani hata daktari aruhusu, nimechoka kukaa hapa.
Usijali, utatoka tu mama.
Mabibi na mabwana, naona mambo yanazidi kunoga kabisa. Bila kupoteza muda, ningependa niwakaribishe Bi Silvia na Mr. Rota, kwani leo ni siku yao ya kuvalishana pete. Naomba niwakaribishe bila kupoteza muda.
Lota, una matatizo gani?
No, sikubaliani na hilo.
Hebu acha nikuulize Lota. Kwani ukinivisha utapungua nini?
Hapana Silvia. Umenialika kwa ajili ya birthday yako. Swala la pete inatokea wapi?
Please Lota, please. Hakuna siku rafiki zangu watajisikia vibaya kama hiki kitendo hakitafanyika.
Lakini mimi sio mchumba wako.
Listen my friend, this is damu wedding. Hebu fikiria. Ni sifa kiasi gani utapata baada ya kunivisha pete hii na kisha ukashika muda wako. Nipo tayari kukulipa hata kwa kazi hii.
Okay. Siko tayari kulipwa chochote. Na naomba sherehe itakapoisha tusifuatane tena.
Naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Nafikiri hatua inayofuata Bwana Rota atamvalisha pete Bi Silvia. Ishara ya upendo. Namna hiyo. Vigelegele jamani. Naomba mkae. Nimepata tetesi Bwana Rota akamzawadia picha nzuri kabisa mchumba wake Bi Silvia. Na muda si mrefu naona italetwa picha, ningependa niione. Jamani, picha si inapendeza? Picha hii amechora Bwana Rota kama zawadi pekee kabisa kwa mpenzi wake. Naona haamini kabisa Bi Silvia pale. Bwana Rota.
Sikiliza Silvia, usifanye mimi mtoto mdogo.
Kwani tatizo liko wapi Lota?
Uliona? Uliona tatizo Silvia? Mimi nataka kuondoka.
Oh, hilo mbona nafahamu, lakini sherehe bado inaendelea Lota.
Hilo ni halinihusu.
Halikuhusu, wakati wote waliohudhuria hapo wanafahamu wewe ni mchumba wangu.
Mimi sio mchumba wako.
Ukumbuke umenivisha pete muda mchache tu uliopita. Ukumbuki Lota?
Lakini sio kwa mpango wa kuja kuona baadaye.
Kweli, lakini watu hawafahamu juu ya mpango huu. Sasa usiwafanye wahisi kuna tatizo.
Lakini kumbuka ulivyonifanyia sio vizuri.
Samahani sana Lota, sikukusudia kukuudhi.
Lakini tayari umeshaniudhi.
Samahani, naomba tuendelee kusherehekea pamoja mpaka mwisho wa sherehe.
Haya mambo mimi ndio siyapendi haya.
Mambo gani?
Si haya kubanabanwa. Mtu uko kwenye starehe zako, mtu mwingine anakuja kukupa tabu.
Ha?
Sipendi.
Ha? Kwa hiyo mimi nakupa tabu Lota mpenzi wangu.
We! Thubutu kusema hivyo, nani mpenzi wako hapa?
Sawa, nimekubali. Twende ukaoge basi ili upumzike.
Nipumzike? Kwani mimi nimekwambia nimechoka? Mimi sijachoka.
Twende basi tukalale.
Oh, wajua kwa nini nawapenda nyinyi wa Tanzania?
Hata sijui, niambie basi.
Ukarimu wenu.
Lakini mimi nakupenda Lota eh?
Nimeshasikia sana maneno.
Kwa mimi nakupenda eh? Halo. Halo. Lota. Lota. Kwisha habari yako.
Oho, Oliva, afadhali nimekukuta shoga yangu.
Nani wewe?
He, mama moja hiyo umesahau sauti yangu.
Nani? Oh, fanyeni za siku.
Nzuri shoga yangu, za hapa.
Za hapa nzuri tu ndio umetutupa.
Shoga yangu we, kimya kingi kina mshindo mkuu.
He, mbona unanitisha? Kuna lipi jipya?
Yaani huwezi kuamini shoga yangu. Roho inaniuma, inaniuma mpaka basi.
He, pole sana.
Pole unipe mimi, pole nikupe wewe.
Nimefanya nini?
Mambo mengine kuyasema ni kutafuta matatizo. Heri usingepoteza nuru ya macho yako, ungeshuhudia mwenyewe.
Samahani kidogo, sijakuelewa.
Jana bwana, nimekaa sina hili wala lile. Nikafuata na shemeji yako, eti nimpe kampani twende tu kwenye sherehe.
Ehe, sherehe ya nini?
Beste hiyo mwanamke mmoja, utawaweza mwenzangu wenzetu wanaofuata mambo ya kizungu?
Ehe, kumbe ulikuwa mwanamke wa shemeji.
Subiri taratibu, mbona una haraka?
Haya.
Kilichonishtua ni kuona Lota akimvisha pete ya uchumba huyo mwanamke.
No! Naomba usiniambie uongo.
Kwambie uongo, kwani nimekosa cha kukuambia? Hata mimi sikuamini, ni pale alipomvisha pete na kumzawadia picha nzuri ya ajabu.
Oh, Lota! Lota! Hapana. Labda hujamuona vizuri. Lota hawezi kunifanyia hivyo.
Kama huamini shauri yako, mimi nifanyeje? Hapana, hapana, usilie shoga yangu. Ukiwa na moyo mwepesi kama huo, tutashindwa kukuambia mambo mengi. Oliva, usilie shoga yangu.
Lota, mimi na wewe ndo tunaagana hivyo?
Hapa akili yangu yote imevurugika.
Hapana Oliva,
Usifikirie sana utaumwa kichwa.
Siwezi kujizuia kufikiria, nasikia uchungu.
Hata mimi naelewa, lakini jikaze.
Haya tena. Nini tena?
Watu wengine hata haya hawana.
Wakina nani?
Sio lolote nako kaji mwanamke kake.
E Mungu, ni bora ungenifungua macho nione tukio hili, kwani bila kuliona nazidi kusikia uchungu. Ah. Nini kinaendelea shoga yangu?
We acha tu shoga yangu.
Niambie. Niambie tafadhali. Kwa nini hutaki kuniambia? Hata leo naamua kunitenda mimi hivi. Ananichukulia kwa vile hali yangu iko hivi. Ndio maana ananifanyia hivi Lota. Ndio maana ameamua kunitenda hivi Lota. Mwache endelee kunitenda. Mwache endelee kuumiza moyo wako.